Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kwaya Zetu, ambapo katika kipindi hiki tunalenga kufahamu kwaya mbalimbali na pia kuwafahamu wadau muhimu wa utume huo wa uimbaji mtakatifu. Na leo niko katika parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Nyegezi, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Na hapa nitakutana na mdau mmoja muhimu sana, mtamfahamu. Sipendi kumzungumzia, atasema mwenyewe jina lake nani, na bila shaka wengi mmeshamsikia, mtamfurahia sana. Karibuni, muendelee kuwa nami. Asanteni. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina baba.
Mwalimu, jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Daudi Edward na nickname naitumia Dubai.
Daudi Edward. Dubai.
Baba.
Dubai. Kwaya ambayo tumesikia punde hapa ni nzuri sana na inavutia.
Ndio baba. Ndio.
Bila shaka kuna kitu ambacho mnakifanya. Mmewezaje kuifanya kwaya ikawa nzuri kiasi hiki?
Asante. Ni harakati ndefu kidogo ambayo tumeitumia mpaka kufika hatua labda kiwango cha kwaya zetu hasa za parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Nyegezi kufika mpaka tunafanya hivi. Kwanza ni ushirikiano wa viongozi na wanakwaya waimbaji wenyewe, yani kuwa kitu kimoja kama marafiki. Epukana na kitu sheria kali kwenye kikundi, sheria kali kwenye kikundi.
Sheria kali.
Hiki kitu huwa kinafika hatua mtu kinamtolea au kumkosesha ile hamasa ya kwamba sasa muda wa zoezi umekaribia, ni naenda zoezini nikaonane na wapendwa wangu. Ile yani kuimba ni furaha. Kwa hiyo sisi tumejenga ile utamaduni wa kila mtu apate furaha katika kuimba, na ndio maana tuko na hali hii katika parokia yetu kwamba watu kila mtu anapenda kwaya. Kwa hiyo kila siku ya zoezi mtu anakuwa ametamani kwamba wala muda wa zoezi ufike twende tukaimbe.
Aha, ni vizuri kweli kabisa, kweli kwamba wakati mwingine tukiwa kila wakati mnashambuliana ukali ukali mwingi unavuruga vikundi.
Ndio furaha yetu kwa sana sana. Ndio.
Inatakiwa watu wafurahie muziki mtakatifu. Muziki mtakatifu unaleta furaha na amani mioyoni.
Ndio. Sana.
Safi kabisa. Hii kwaya inaitwa ni kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga.
Karoli Lwanga, Karoli Lwanga.
Karoli Lwanga, shahidi wa Uganda. Safi kabisa.
Ndio.
Hii kwaya wewe kama mdau muhimu wa hii kwaya umejiunga lini hapa?
Kwa upande wangu mimi nilijiunga na kwaya yetu ya Mtakatifu Karoli Lwanga mwaka 2010 nikitokea Jimbo Katoliki la Kahama. Tangu mwaka huo 2010 mpaka leo niko hapa natumikia kwenye kwaya zetu nikiwa kama mwalimu mmoja wapo wa walimu wa kwaya za Mtakatifu Karoli Lwanga hapa Nyegezi. Kwa hiyo katika hali na mzunguko mzima wa vikundi vyetu niko nashirikiana na walimu wenzangu kuendeleza gurudumu hili la Kristo katika njia ya uimbaji. Tunavyo vichochezi vingi ambavyo wakati mwingine vinatusaidia katika kuleta motisha kwa wanakwaya wetu. Kwa mfano, leo kutakuwa na tukio la upewaji wa tuzo kwa mwanakwaya bora katika parokia yetu. Ina maana huu ni mwendelezo mzuri kwamba tumepitia kuna vigezo maalum ambavyo tumevipitia katika kufikia hatua ya kuweza kumpata yule nani amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo si kwa adhabu, kwa katika mapenzi mema mtu amejituma kuhudhuria mazoezi, hakosi matukio labda ya kiibada, labda iwe sherehe au kuna kulia na kucheka katika shughuli zote, yuko mstari wa mbele kuitika anapoitwa na kanisa, hasa kwa nguzo ya uimbaji. Hivyo basi tunaenda sasa kuwapa vyeti vya tuzo hao ambao tumetambua ushiriki wao wa dhati kabisa. Japo tunapongeza kundi zima kwa ushiriki wao, lakini bado kuna wale ambao wanajituma zaidi katika nyanja hiyo. Kwa hiyo tunazidi kusema kwamba tuwatie moyo na tuwape hamasa hii, na wengine wakiona kwamba kwa nini nisingekuwa mimi leo, atamani basi na yeye kesho afike hatua ya kuweza kufika kupewa na yeye walau tuzo ili kutambua ushiriki wake katika kanisa.
Asante sana mwalimu. Kumbe mnafanya hivyo ndio maana kwaya imekuwa nzuri.
Ndio.
Mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini na Vipaji Online TV, kitu hiki ni kizuri sana kwamba kumbe pia katika kwaya zetu tuna haja kubwa ya kutoa hamasa kwa wale waimbaji. Wapo waimbaji ambao Hajui kukosa zoezi mwaka mzima, kila siku ya zoezi yupo, mseme mfululizo yupo, siku za kawaida yupo, kwenye ibada yupo, michango wa kwanza kutoa, kila shughuli ya kwaya kama ni shambani wapi wa kwanza kutoa. Watu kama hao wanapaswa kutiwa moyo kwa lengo gani? Ili wasikate tamaa, kwa sababu wanapata changamoto nyingi sana. Lakini pia wengine ambao wanawaona nao pia waweze kuiga mfano huo, na hivyo ndio kwaya itapata maendeleo makubwa zaidi na katika ufanisi wa shughuli zake za kitume. Basi mwalimu, hiki ni kitu kizuri sana, nimefurahi kukusikia hicho kitu, na bila shaka watazamaji wamesikia na watajifunza kupita kwako, na hivyo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika uimbaji wa kanisani, watu wataongeza nguvu zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kitu kizuri sana. Basi pengine nipende kuuliza, hii kwaya baadaye mna mpango upi mkubwa wa baadaye? Kwa maana kuna challenge, kuna changamoto mbalimbali. Mojawapo jana ndugu Nyanza, mwalimu wetu Nyanza maarufu kabisa, amesema kwamba kwaya zinapokuwa zinatoa asante ndogo kwa wahudumu wake, je, inapata wapi? Kwa kuomba tu kanisani, unaomba ili utoe chochote, inakuwa ni shida. Kwamba akafikiria kwamba kwaya inapaswa kuwa na miradi yake baadaye. Kwaya yako vipi, unaonaje? Kwa sasa ina mradi wowote au siku za baadaye kuna mpango upi? Karibu.
Asante baba. Changamoto na mikakati vyote tunavyo. Nianzie kwanza na changamoto. Changamoto katika rasilimali fedha, sana sana nijikite kwenye rasilimali fedha, maanake ile ndio kila kitu ambayo inawezesha kama ni kikundi kutembea ama kufanya jukumu lolote lile ambalo hasa linahusiana na uhitaji wa kitu fulani. Sisi kusema kweli sana sana mpaka sasa hivi bado tunategemea nguvu ya mfuko wa mwanakwaya mmoja mmoja. Kwamba kukitokea labda mfano tumepata maafa, labda msiba ambao mwanakwaya mwenzetu amefariki, tunao utaratibu wa kijimbo na nini kijimbo nadhani hasa hasa hapa mjini tuna shirikisho la dekania zote, kisha kwaya zote za mjini hapa dekania nzima, kwamba akifariki mwanakwaya mwenzetu mmoja, basi kwaya za dekania nzima tunakusanyikana kwenda kumstiri mwenzetu na kuhudhuria ule msiba. Kwa hiyo kila kwaya huwa tuna utaratibu wa rambirambi. Kwa hiyo sasa nikirudi kwenye kwaya zetu, utaratibu huu ukishatangazwa kwamba kuna msiba umetokea sehemu fulani, huwa sasa inatupasa wanakwaya kuanza sasa kushikana mashati, kila mmoja mchango ni shilingi kadhaa, tumeshapangiwa kipo kiwango maalum, lakini sasa tunachanga. Lakini imekuwa sasa ni mwendelezo ambao sasa mpaka kuna kwaya zingine tumeweka utaratibu ambao sasa kwamba walau kila siku au kila mnapokutana basi kuna mchango wa rambirambi za nani za dekania, kama ni shilingi kadhaa, kila mwanakwaya unakuwa basi unadunduliza kidogo kidogo, ili likilia tu sehemu fulani mnachukua kale kamzigo kenu ambako mmeshakahifadhi mnapeleka kule. Hiyo katika changamoto ya kwanza ambayo tunapambana nalo ni hilo. Lakini majukumu mengine, kwa mfano huwa tuna mashindano ya shirikiana ya kijimbo, parokia, vigango. Huwa pia kuna michango ambayo unatakiwa kuwajibika kwamba mtatoa mchango wa ushiriki. Ule mchango wa ushiriki ni fedha, namaanisha. Mkiomba mchango wa ushiriki kama fedha inakuwa imeshaainishwa tayari kwamba ni shilingi ngapi. Sasa mtarudi nyuma na kuanza kuchangishana. Sasa ili kuondokana na hii adha, sasa niende upande wa pili sasa kwamba tuna mikakati gani. Tunao mkakati mradi ambao tunafikiria kuanzisha, tayari uko kwenye uratibishaji, kwamba sasa walau tukianzisha mradi kama huu tutaenda basi kuondokana na hii hali ya michango ambayo kila tukio linapotokea tunarudi kwa mwanakwaya mmoja mmoja kumuomba kwamba achangie. Mchango wetu na katika mkakati wetu utatokana na mradi ambao umebuniwa kama shirikisho, utatangazwa hivi karibuni, kwamba sasa huu mradi unaenda kututoa basi katika ile tia maji tia maji ya kwamba kila tukio likitokea sasa tuwatafute wanakwaya, tuwaarifu, jamani kuna mchango umetokea huu, tuchangie haraka haraka. Kwa mradi huu najua utakuwa ni mradi wenye nguvu, utakuwa ni mradi wenye faida kwanza hata kwa sisi wanakwaya, huenda ukatugusa kwa mwanakwaya mmoja mmoja kwamba sasa wewe tunakuteua usimame pale, lakini katiba, sheria na kanuni zitakuwepo, na kama utafanya yale mambo ya ajabu ajabu utawajibishwa kama watumishi wengine, na sheria za wafanyakazi zitakuwepo. Kwa sasa hili ni kukaa tayari kwa kila mwanakwaya basi kujiandaa, kama wewe ikifika hatua ikakuangukia sasa kwamba nafasi yako umehitajika, ni kwenda kutumikia.
Sio kwenda kusema kwamba niko kwangu hakuna shida. Utafanya kazi na katika utaratibu wa misingi ambayo utaikuta imewekwa ya utawala, yani kwamba mfanya kazi ufate misingi ipi. Hii ni njia mojawapo ambayo imebuniwa kuendeleza nini kikundi chetu, ili tuondokane na hii hali, na sisi wenyewe tutajiinua pia, kwa sababu nikiajiriwa mimi pale kwenye kule mradi wa kikundi, si kweli kwamba nitakuwa nimepata hasara, mpaka na ndugu zangu watu walioko nyuma yangu watafaidika, kwa sababu mwisho wa siku, mara basi mwisho wa mwezi nitapata chochote ambacho kitasaidia mimi na jamii yangu inayonizunguka. Asante.
Oh, sawa sawa, vizuri sana. Kwa hiyo kumbe mna mpango mkakati mkubwa sana wa kuwa na miradi ya kwaya na pia mtawatumia wanakwaya hao hao katika kuweza kuisimamia na kuiendesha vizuri sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Asante sana mwalimu kwa siku ya leo. Hebu tupate mapumziko mafupi alafu tuendelee mazungumzo.
Njoni tuziimbe sifa zake Mungu wetu, tuziimbe milele, tuziimbe sifa zake, tuziimbe milele. Njoni wote tuimbe sifa zake Bwana, njoni tuziimbe sifa zake Mungu wetu, tuziimbe milele, tuziimbe sifa zake, tuziimbe milele. Njoni wote tuimbe sifa zake Bwana.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kwaya Zetu, kama nilivyosema awali kwamba leo tena nilikuwa katika kipindi hiki cha Kwaya Zetu hapa parokiani Nyegezi, parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, na Mwalimu Dubai au jina lingine la batizo la Daudi, namfahamu kwa jina la Dubai la utani, ameweza kuelezea vizuri sana mipango ya kwaya yake ambayo pia sisi pia tumeisikia na tunaweza kuiiga mipango hiyo.
Daudi.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa siku ya leo kuweza kutushirikisha na kuweza kutufundisha kuhusu namna ya uendelezaji na usimamizi wa utume wa kwaya katika kwaya yako hapa parokiani. Basi nipende kushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana pia mtazamaji kwa kuweza kuwa nami.
Asante sana.
Ni mimi ndugu yako Gideon Kitamboya OF Mkapu. Asanteni sana na kwaherini.
Njoni tuziimbe sifa zake Mungu wetu, tuziimbe milele, tuziimbe sifa zake, tuziimbe milele. Njoni wote tuimbe sifa zake Bwana, njoni tuziimbe sifa zake Mungu wetu, tuziimbe milele, tuziimbe sifa zake, tuziimbe milele. Njoni wote tuimbe sifa zake